Mtoto wa Rais ashikilia kesi ya Fei Toto na Yanga. Fatma Karume ambaye ni mtoto wa Rais mstaafu wa Zanzibar Aman Abeid Karume na mjukuu wa Rais wa kwanza wa Zanzibar Abeid Amani Karume anataja kuongezwa kwenye kesi ya nyota wa Yanga Feisal Salum alimaarufu Fei Toto dhidi ya klabu yake hiyo. Fatma Karume ambaye ni mwanasheria Kitanzania na wakili wa kujitegemea, mwanaharakati ambaye aliwahi kuwa rais wa chama cha wanasheria Tanganyika katika kipindi cha mwaka 2018 hadi 2019, ameongezwa kwenye kesi hiyo baada ya Fei Toto kuomba review juu ya majibu ambayo alitolewa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF. Kamati hiyo ilitoa uamuzi juu ya shauri lililowasilishwa na Yanga baada ya Fei Toto kuvunja mkataba, ikielezwa kuwa hawakufuata utaratibu maalum, ambapo majibu yalitoka kwamba kiungo huyo bado ni mchezaji halali wa timu hiyo. Taarifa za uhakika kutoka kwa mtu wa karibu na Fei Toto zinasema kwamba Fatma Karume ndiye ameongozwa kwenye jopo la wanasheria wanaomsimamia kesi hiyo, akiwa pamoja na wale waliokuwepo awali, Makubi Kunju, Makubi na Ndurumai Kea Majembe. Na nukuu maneno yake, Fei Toto baada ya kuomba review ya kesi yake kutokana na majibu kutoka hayakumpendeza, safari hii ameongeza mwanasheria kwenda kumtetea. Mwanasheria huyo ni maarufu sana hapa nchini, anaitwa Fatma Karume, yule mtoto wa rais mstaafu wa Zanzibar Amani Abeid Karume na mjukuu wa rais wa kwanza wa Zanzibar Abeid Amani Karume. Hivyo kesi yake kwa sasa imeshikiliwa na yeye, kilisema chanzo hicho. Ikumbukwe kuwa Yanga walifungua shauri hilo TFF wakipinga uamuzi wa Fei Toto kuvunja mkataba uliosalia mwaka mmoja na nusu na kurudisha kiasi cha shilingi milioni 112 ambacho alikitoa kwa ajili ya kutimiza takwa la kuvunja mkataba huo uliotarajiwa kumalizika Mei 30 mwaka 2024.